Wanafunzi wa shule ya msingi ya Gaketha katika eneo la Mitheru Maara, kaunti ya Meru waliingia kwa lazima shuleni humo kushinikiza kuondolewa kwa mwalimu mkuu mpya. Wazazi na wanafunzi wanashutumu mwalimu huyo mkuu na bodi ya shule hiyo kwa usimamizi mbaya, huku wakiapa kulemaza masomo hadi aliyekuwa mwalimu mkuu wa shule hiyo arejeshwe.
Hali ya utulivu iliyozoeleka katika shule ya msingi ya Gaketha katika kaunti ya Meru ilitatizika siku ya Jumanne, huku wazazi na wanafunzi walioghadhabika wakiandaa maandamano. Lalama ya kwanza kwenye orodha ya malalamishi yao ni kuondolewa kwa mwalimu mkuu Philomena Njoka aliyejiunga na shule hiyo mwanzoni mwa muhula huu.
Hii shule iko na majani, iko na miti, iko na nyasi, ikiuzwa wazazi hawajawahi ambiwa mahali pesa inapelekwa. Tunataka kujua pesa ya shule inaenda wapi.
Nepia ngirasi inakatwa inauzwa, miti inakatwa inauzwa, pesa ya wifi inaitishwa kila mzazi 200.
Mwalimu wetu mkuu tuliletewa hapa last term na January tukifungua shule hatukujua maana ya mwalimu wetu mkuu hakuja shule. Tukigundua tukakuja kuuliza mwalimu wetu mbona hatuoni headmaster. Akatuambia yeye wakiwa wamekaa na BOM yake wameona huyu headmaster amekuja kuturudisha nyuma.
Wazazi wameapa kutosalimu amri hadi matakwa yao yatimizwe na mwalimu mkuu wa zamani arejeshwe kazini.
Tunaandamana, tunataka headmaster wetu arudi hapa na tunataka huyo Madam Njoka atoke aende. Kama hatarudi hapa shule, hakuna shule kutoka leo.
Wakati huo huo, katika kaunti ya Homa Bay, wadau wa elimu na maafisa wa usalama walianza shughuli ya kuhakikisha wanafunzi wote wanarejea shuleni.
We want to make it abundantly clear that any child of school going age, those who are supposed to be in school, the schools are open and they must be in school. That is what we are working towards achieving.